Manollo Media inakusogezea taarifa ya kikao kinachotoa maelekezo kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kilichoongozwa na mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Mwalimu Hassan Nyange, ambapo amewataka wananchi kujitokeza kikamilifu kujiandikisha na kupiga kura kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.
Natoa wito kwa wananchi wote wenye sifa ya kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu sana inayompa kila mwananchi mwenye sifa ya haki ya kisheria ya kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo, wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi ya uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu sana katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya manispaa yetu na taifa letu. Mwisho, ni wahamasishe wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano tarehe 27 Novemba 2027 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza mitaa yetu na watakaoongoza kamati za mitaa.
Miongoni mwa waalikwa ni viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na wananchi, ambapo pamoja na mambo mengine wameshauri juu ya umuhimu wa elimu katika uchaguzi huo.
Tumepokea maelekezo ni mazuri, yanatia moyo. Tunategemea hata mama huenda ara zake hizi nne zitafanya kazi, dalili imeonyesha. Maneno ya mwisho alomalizia msimamizi ni maneno ya faraja sana, lakini tunategemea tutamkumbusha siku ya kikao arejee yale maneno ambayo leo ametumia katika kutuaga kwamba yawe ndio dira ya uchaguzi wetu 2024, ili kama alivyosema kwamba tuiache manispaa yetu ya Mtwara Mikindani ikiwa salama, hakuna manunguniko na watu wawachague waliowataka na wale waliowataka watangazwe. Hii ndio maana ya uchaguzi huru na wa haki.
Kwa mimi nitoe wito kwa vyombo husika ambavyo vimekubali kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, hebu kila kitu kikae wazi. Kikikaa wazi, naamini ya kwamba Watanzania wengi watakwenda kujiandikisha kwenye daftari na pia watakuwa na hamu ya kwenda kwenye upigaji wa kura, kwa sababu hatuwezi kwenda kupiga kura au kwenda kujiandikisha kama tujawa na uelewa mpana. Kwa mimi nitoe wito kama mchungaji, kwa kweli serikali ichukue hatua madhubuti ya kuona kwamba uchaguzi huu unasimama katika kweli.
Mpaka sasa uchaguzi unaelekea utakuwa mzuri kwa sababu bado kuna amani, lakini bado hamshamsha za uchaguzi bado zipo. Tunachoomba sisi ni kama yale yaliyo katika mwongozo huu kwamba yafanyike vizuri, na kubwa tunaloomba uchaguzi usimamiwe vizuri ili ulete ubora wa viongozi, lakini tunakoelekea tupate viongozi walio bora na amani ya nchi yetu.
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa kupiga kura ili nipate kiongozi ambaye nimemchagua na ambaye analizika naye. Naambia wananchi wajitokeze kwa wingi tuje kupiga kura.
Kiukweli nimejiandaa vizuri na nimejipanga kwa kutosha, na natarajia nitamchagua mwenyekiti aliye bora, aliye sahihi katika maendeleo ya mtaa wangu wa Msikitini.
Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania unatarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024 ukisimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Endelea kubaki nasi. Mimi ni John Manollo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media, tumenyooka. Wateja wako wapya wapo karibu nasi. Kama biashara yako ingepata kuonekana kupitia chaneli yetu, jiulize wangapi wangegeuka na kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa manolotv89@gmail.com ama WhatsApp namba 0782024151.